Info Channel. Subscribe now.
Naam, asante sana, asante kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Dakika kadhaa tupo na mtaalamu wa uchumi na siasa Profesa Ibrahim Lipumba. Miaka yote Profesa Lipumba kwenye siasa umegombea urais tu tangu uanze vyama vingi, mchakato wa vyama vingi na chaguzi hizo zake.
Naam. Ndiyo. Naam.
Wewe ni rais tu, lakini zote umeshindwa.
Naam.
Haukufikiria hata siku wengine angalau kuanguka basi kwenye ubunge?
Hapana, mimi naona saizi yangu ni urais. Kwamba kwa swala la ubunge wako vijana wanatosha. Lakini pia katika uzoefu wangu wa kuwa mshauri wa Rais Mwinyi wakati ule, nikaona kwamba labda itakuwa vizuri zaidi badala ya kushauri tu niweze kuwa mtekelezaji wa mambo yenyewe ya urais ya kuongoza nchi. Kwa hiyo ndio maana nimeona kwamba kwa kweli kama kugombea basi nagombea nafasi ya urais. Halafu pia nawahamasisha wengine waweze kugombea ubunge, na unapokuwa na mgombea urais mzuri labda pia inaweza kusaidia kuweza kupata wabunge.
Tulisikia kipondo ulichopigwa purukushani za siasa, kuvunjika mkono, pole sana, lakini saa nayo ikapotea na ukamwona polisi ambaye alichukua saa yako.
Naam. Naam. Naam.
Saa ilikuwa ni ya gharama kiasi gani? Na je, mpaka sasa hivi haijapatikana?
Saa yangu bwana haijapatikana, na kwa kweli polisi walinistajabisha, nikaona mabingwa sijui wanapata mafunzo gani, kwa sababu wamenipiga kushoto kulia hapo, lakini saa haipigwi. Saa ikawa nzima ikadondoka, polisi namuona kaidaka, kaiweka mfukoni, lakini mpaka leo na ile saa bado Omega ilikuwa saa ile bado inafanya kazi na uhakika kwa jinsi.
Wewe vipi, bado unaitaka saa yako?
Na huwa namueleza IGP Sirro nikikutana naye, bwana, huko kwenye kambi zenu huko, hebu waulize ulize vijana wako huko, je, saa yangu bado ipo mkanirejeshea? Kwa sababu kwa kweli ilikuwa ni hatari.
Pole sana.
Asante, asante.
Umefanya vizuri sana chuo, kati ya maprofesa ambao wakati wenzetu za wanafunzi ulifanya vizuri, tulisikia na wewe GPA ya 5, lakini zawadi ya shilingi 1000 buku ulistahili kweli hiyo?
Naam. Naam. Sasa wakati ule maanake wakati ule dola moja ilikuwa kama shilingi 7 na senti 14. Kwa hiyo nilipopewa shilingi 1000 ni karibu ni sawa na shilingi na dola 150. Kwa hela ya sasa inaweza kuwa kama 300,000. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa fedha ya kutosha. Mimi nilipoajiriwa chuoni mshahara wangu wa mwisho wa mwezi ulikuwa kama shilingi 1600. Nilipopata 1600 nikanunua kanga kwa mama zangu, kwa shangazi zangu kwamba
Swadaka hiyo.
matunda ya kijana wenu kupata ajira chuo kikuu. Kwa hiyo hela ilikuwa ya kutosha kabisa, lakini pia ile ya kwamba wewe ni mwanafunzi bora katika kitivo nayo ilikuwa ni heshima kubwa.
Uliwahi kufukuzwa chuo tukasikia kufanya kazi.
Nilifukuzwa chuo kikuu baada ya mambo haya ya kugombea urais, nikaenda New York kama mshauri wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, na baadaye nikapewa kazi ya kushauri Benki ya Dunia kwa muda wa miezi miwili mitatu. Wakati ule ilikuwa likizo ndefu, wanafunzi wako nyumbani, hatufundishi. Lakini walipopata taarifa hiyo kwamba mimi niko huko, na taarifa hiyo aliipata Rais Mkapa alipoenda Libreville kwenye mkutano wa nchi huru za Kiafrika. Makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayeshughulikia na bara la Afrika alikwenda kwenye mkutano ule kumwakilisha rais wa Benki ya Dunia, akamweleza yeye akidhani ni jambo dogo tu kwamba bwana, rafiki yako tunaye huko Washington. Sasa marehemu Rais Mkapa wakati ule akastuka, akauliza chuo kikuu vipi? Chuo kikuu akatazama mafaili akasema, oh, kumbe huyu bwana aliomba ruhusa ya kwenda New York kwa wiki moja na sio kwenda kufanya consultancy Washington, Benki ya Dunia. Kwa hiyo baadaye niliporejea nikaandikiwa barua kwamba bwana, kwa sababu hiyo tena imebidi kwamba uchukuliwe hatua za kinidhamu, hauna kazi.
Vyama vingine vya siasa vinadai katiba mpya.
CUF vipi? Msimamo wenu hapa?
Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kutoa msimamo kwamba tunahitaji katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Kwa hiyo swala la katiba analielewa fika. Kwa hiyo ilikuwa ni matumaini yetu atumie uzoefu wake ule wa kama makamu mwenyekiti tuweze kupata katiba inayotokana na maoni ya wananchi na vile vile tuweze kupata tume huru ya uchaguzi.
Mpoki huwa anakutania sana.
Naam.
Nafikiri katika lafudhi yako unavyoongea.
Naam.
Komba nasikia aliwahi kumwambia kwamba aache, lakini kashindikana.
Ndiyo.
Wewe hujawahi kumwambia Mpoki aache tabia ya kukutania?
Hapana, mambo ya utani ukiwa katika siasa, mambo ya utani ni mambo ya kawaida. Mimi nilikuwa kwenye siasa tokea nikiwa chuo kikuu, pia nilikuwa kiongozi wakati tulikuwa katika mfumo wa chama kimoja, nilikuwa mwenyekiti wa TANU Youth League pale chuo kikuu. Kwa hiyo watu wakikutania hata kukuchora picha, wanaweza wakakuchora picha kwamba we bwana, nyie mnakwenda mnazungumza haya na hivi, lakini mambo ya kutaniwa katika siasa ni jambo ambalo la kawaida, na ukiwa katika siasa lazima uwe na ngozi ya tembo. Watu watakutukana. Kwa hiyo haya mambo yasikuruhusiwe na hasira. Uweze kutazama, kujenga hoja na kuhakikisha kwamba wananchi wanajua hoja zako.
Watanzania wengi wamechanja chanjo ya Johnson Johnson, baadhi yao.
Naam.
Wewe umechanja tofauti, kwa nini?
Mimi ni michanja ya AstraZeneca kwa sababu zilikuja mapema hizo na zilikuwa zinatolewa kwa wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Mke wangu anafanya kazi Umoja wa Mataifa, kwa hiyo mimi nikapata fursa ya kuweza kupata chanjo hiyo. Kwa hiyo nikaenda kuchanja, ilikuwa kabla ya Johnson and Johnson kuja, lakini hiyo chanjo tatizo lake ni kwamba unachanjwa mara mbili. Kwa hiyo nimepata dozi moja, baada ya miezi miwili hivi tapata dozi ya pili.
Ukasikia baridi na
Unapata kibaridi kidogo, sio homa kali, unapata baridi kidogo, lakini niliweza kwa kawaida wanafanya mazoezi kila jioni.
Profesa unakimbia?
Hapa natembea kama tuseme hatua 10,000 mpaka 15,000, kwa hiyo kama maili 5 mpaka maili 7 kila jioni au mara 5 kila wiki. Alafu pia huwa nainua inua kidogo.
Unabeba vyuma. Kwa hiyo profesa una six pack.
Hapana, lakini vyuma vyangu nakuwa tu kilo 20 tu hapo naziinua, siweki kilo 50.
Nikushukuru sana.
Asante, asante, shukrani.
Sawa sawa.
Aya, asante, asante.
Sawa.
Gangana Info Channel, subscribe now. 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 Gangana Info Channel, subscribe now.